Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kama mtakumbuka katika kipindi na darsa lililopita nyuma, ilikuwa inaelezea wadudu sita hawa ukiwaona katika nyumba yako ni ishara kwamba nyumba hiyo imefanyiwa hasadi ama imefanyiwa sihiri. Nafikiri kwa wale ambao wafuatiliaji wetu katika darasa zetu hizi wanafahamu kwamba tumemaliza darasa hiyo, na leo tunaileta sehemu ya pili katika darasa hili ya mwanzo ambayo kwamba imepita. Wewe mtazamaji wangu ambaye leo ndio kwa mara kwanza unatazama darasa hili, basi ili mimi na wewe twende sambamba, ya kupasa uitafute ile darasa iliyopita ili uende na darasa hii, utakuwa umenielewa kitu gani, jambo gani hasa ambalo kwamba nalokusudia katika hii mada hii ya leo biidhnillahi taala. Na insha Allah, na imani kwa uwezo wa Allah subhanahu wa taala, tutafikia katika malengo na tutafikia mwisho kiasi kwamba kila mmoja atakuwa anaelewa dhumuni ama kusudi la darasa hili tulileta katika vipindi vyetu hivi. Katika darasa ambalo limepita nyuma, ilikuwa tunaelezea kwamba wadudu hawa sita ukiwaona katika nyumba yako, basi nyumba hiyo imefanyiwa hasadi ama imefanyiwa sihiri, kwa maana uchawi, ama imefanyiwa ama nyumba hiyo ndani yake wanaishi wale maamarul baiti, bimaana yale majini au mashaitani yanaoishi katika nyumba za watu. Tukachambua katika darasa lililopita, je, wadudu gani ukiwaona? Wadudu tumewachambua wengi sana katika darasa lile lililopita. Sasa leo tunakwenda kuelezea tena, kuna sura maalum ambayo hii ukiiandika katika karatasi, kisha baada ya kuiandika utachukua ngozi ya mnyama, lakini mnyama aliyekuwa halali kuliwa, mfano ngamia ama ng'ombe au mbuzi au kondoo, ikachunwa vizuri ile ngozi yake ikakaushwa, alafu kaifunga ile karatasi katika ile ngozi, alafu kaiweka pale katika nyumba yako, basi wadudu hawa ambao tumezungumza hapa na kadhalika, na hata nyoka na hata wadudu wakali, na hata kama unakaa katika maeneo ambayo ina wanyama wale wakali, kwa mfano wale ambao wanakaa vijijini, labda kuna wanyama wakali, basi ukiweka kitu kama hicho katika nyumba yako, wanyama hao hawawezi kuingia na wala hawawezi kukaribia katika nyumba yako. Kwa hiyo ni vyema ukasikiliza somo hili kwa uzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nina imani kabisa utaondoka na faida kubwa sana kupitia katika kipindi cha leo na katika darasa la leo ambalo tunakwenda kulileta na kulieleza hapa muda si mrefu. Labda niwakumbushe kwa wale ambao pengine ndio mara kwanza wanaangalia darasa hili, niwarudishe nyuma, alafu baada hapo sasa tuende mbele katika kueleza sura yenyewe ni sura gani ama unaisoma mara ngapi, ili kwenda katika hiyo hali ambayo tunaizungumza ama kuisema. Tulikuwa tunawazungumzia wadudu wa aina sita, wadudu wa aina sita ambao tukasema hawa ukiwaona basi nyumba yako itakuwa imefanyiwa hasadi, ama nyumba yako itakuwa imefanyiwa sihiri, ama nyumba yako itakuwa kuna yale maamirul baiti yanaishi katika nyumba ambayo kwamba wewe unaishi. Miongoni katika wadudu hao, ndugu yangu, tulimweleza mdudu wa kwanza kabisa ni wale majusi yale ya kijani, mijusi ile tunaitaga mijusi kafiri ile, kiiona ile ni mtihani sana katika nyumba yako. Alafu nikupe faida ya mjusi huyo kafiri, achilia mbali kuiona labda kuonekana kama kuna hasadi kama kuna nini, lakini ile yenyewe kwanza, ile midudu yenyewe ile kwanza yenyewe kwanza ile inatia nuhusi katika nyumba, nuksi katika nyumba inatia sana ile midudu ile. Ukiiona ile haifai kabisa katika nyumba yako, shekhe wangu.
Kwa hiyo huyu ni mdudu wa kwanza ambaye jana katika darasa ambayo nimepita tulimueleza insha Allah, na leo narudia tu kwamba baada hapo nikupe hii aya au sura ambayo utakaiandika wewe kwenye karatasi, kisha baada hapo utaiweka katika ngozi ya mnyama ambaye mnyama alikuwa halali, ambaye ngozi hiyo imechanwa manyoya yake yale, alafu kaweka inshallah. Twende sasa katika sehemu ya kwanza. Nimesema ukimuona mjusi, mijusi ile kafiri ya kijani, basi elewa kwamba kiona hali kama hiyo, basi nyumba hiyo ina hali ya mazingira kama hayo. Lakini wadudu wa pili ni wadudu chungu wale siafu. Ukiwaona siafu, na hasa wale siafu weupe, ndio mtihani sana. Ukiwaona hawa katika nyumba yako wanadhihiri na kuenea mara kwa mara, na hasa katika nyakati za asubuhi na katika nyakati za magharibi, asubuhi na katika nyakati za magharibi. Kwa nini uwe wakati wa magharibi? Wakati wa magharibi mara nyingi yale madudu mabaya, mashaitani yale mabaya, muda ule ni muda ambao mara nyingi yanatawanyika yale mashaitani, yanapita katika maeneo mbalimbali. Mara nyingi yakiona mlango uko wazi, nyumba yoyote yule, mara nyingi huwa yanaingia katika nyumba za watu. Na ndio maana akatufundisha Bwana Mtume Muhammad ya kwamba zikifika nyakati za usiku, bi maana kuanzia ile magharibi, basi hata watoto wetu hawa tuwafungie ndani, tuwafungie ndani. Lakini si kuwafungia ndani tu, tumehusiwa vile vile na kufunika vyombo vyetu vile ambavyo tunalia chakula, kadhalika kufunika vyombo vyetu vya maji na kuifunga milango yetu. Hivi ndivyo kaelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile na kuzima taa katika nyakati za usiku. Sasa ikifika ule muda magharibi, yale yanatawanyika. Yakikuta mlango uko wazi, mara nyingi wanaingia. Yakishaingia basi mara nyingi wanaweka makazi katika majumba yetu haya. Niliwahi kueleza katika darasa za nyuma kwamba yakiishi katika ndani mwako inakuwaje. Kwa hiyo huyu ni mdudu wa kwanza tumemweleza hapa, mdudu kuna mijusi, alafu kuna siafu au mdudu, huyo ni mdudu wa pili. Mdudu wa tatu ni panzi. Kuna mapanzi yale ya ajabu ajabu yale ambayo unayaona pengine asubuhi na ukayaona jioni tu basi, muda mwingine kwa hayaonekani. Huyo ni mdudu wa tatu. Alafu mdudu wa nne ni mende. Kuna mende wale ambao unaweza ukawaona kipindi chochote ukawaona, wale hawana shida. Lakini kuna yale mamende ambayo yanaonekana katika nyakati mbili tu, katika nyakati za asubuhi na katika nyakati za magharibi. Hawa kidogo wanakuwa na mtihani. Alafu mdudu mwingine ni nzi wale wa kijani. Nzi wale wa kijani. Mara nyingi nzi wa kijani wanakuja labda panapokuwa na mzoga mchafu, mara nyingi anatokea hata zile ule wakati wa maembe, kila embe tu basi hata dakika mbili bado amefika. Lakini ukimuona anakuja katika nyakati ambazo hakuna mzoga wala hakuna nini, basi hapo pana shida, pana tatizo. Ukimuona na huyo vile vile, basi hizo ni miongoni katika alama za nyumba ya kufanyiwa sihiri. Lakini mwingine ni mdudu anaitwa kipepeo, ambaye mara nyingi anakuwa sana katika majumba yetu na unamuona katika nyakati sana mbili hizo za asubuhi na nyakati za jioni. Ukiwaona sana katika nyumba yako, na wale wadogo wadogo, si wale wakubwa, ukiwaona wao, basi vile vile nyumba hiyo inakuwa ina mitihani katika nyumba yako. Kwa hiyo hawa ni wadudu ambao sita tumeeleza katika darasa la nyuma lililopita, na imani yule ambaye kalifuatilia darasa lililopita atakuwa amewafahamu na tumewafafanua kwa uzuri zaidi. Sasa leo nataka nikuelekeze sura ambayo sura hii utaisoma, utaiandika katika karatasi. Baada ya kuiandika sura hii utakwenda kuiweka katika nyumba yako. Yaani utachukua ngozi ya mnyama, mnyama yenyewe aliyokuwa halali, lakini aidha ng'ombe, mbuzi, kondoo ama ng'ombe, mbuzi, kondoo ama ngamia. Utachukua ngozi yake ile, itakuwa imechunwa ile ngozi yake, imetengenezwa vizuri, alafu unachukua ile karatasi unafungia pamoja na ile ngozi. Basi baada hapo utaiweka pale nyumbani kwako. Basi unazuia kabisa wadudu hawa hautawaona, na si hawa tu, hata nyoka wenye sumu kali hautawaona, na hata kama unaishi katika maeneo ambayo ina wanyama wale wakali, wanyama hao hawataweza kabisa kuingia katika nyumba yako hiyo, ukiweka mazingira na hali kama hiyo kama nayokueleza. Hii sura yenyewe ndugu yangu Muislamu ni Suratu Namli. Suratu Namli ni sura ya mdudu chungu. Suratu Namli ile ambaye asilimia kubwa imeeleza kisa cha Nabiullahi Suleiman alayhi salam, Suleiman bin Daudi, kimeelezwa katika hii Surati Namli, na hasa Kuanzia aya nambari 14, walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalna ala kathiri min ibadihi almu'minin wa waritha Suleimana Dauda wa qala ya ayuha nnas ulimna mantiqa, na kuendelea. Ni sura ambayo imeelezea kisa cha Nabillahi Suleimani alayhi salam, na ametajwa humo huyo mdudu ambaye ndo kabeba sura hiyo ambaye ni mdudu chungu. Sasa hii sura unaifanya nini? Hii hauanzi kuiandika yote, unaanzia hapo kwenye aya ya 14, walaqad ataina Dauda wa Suleimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddala. Hapa ndo unaanza kuandika kuja mpaka mwisho wa hii sura. Kwa hiyo utaandika kwenye karatasi, na haijalishi ni karatasi ya aina gani, ikiwa karatasi nyeupe, ikiwa karatasi ya daftari yoyote ile. Ukishamaliza kuiandika ndio utaiweka katika ile ngozi. Sasa ushaiweka, ndio unakwenda kuiweka pale katika nyumba yako, unakwenda kuzuia hali na mazingira haya ambayo tumeyaeleza hapa muda si mrefu biidhnillahi taala. Ukifanya hivyo basi unakuwa umejikinga na umewazuia wadudu wasiweze kuingia. Yaani hii ukiweka hata nyoka hawezi kuingia katika nyumba yako, hawa wadudu wa ovyo ovyo wa hasadi hawezi kuingia. Na kama utakuwa umeweka vitu hivyo na ukaona pengine mende, ukaona sijui dudu chungu kanapita pale, basi fahamu hawa ni wadudu wa kawaida na wala si katika wale ambao kwamba wanasababisha hasadi ama nyumba yako imefanyiwa sihiri. Na hapa lazima nitoe angalizo, sio kila mdudu chungu ukimuona katika nyumba yako basi ni kafanyiwa sihiri. Hapana, kuna nyakati zake maalum. Ukiziona nyakati hizo, basi hapa pana mushkili. Yaani ikiwa wewe unaona tu wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, wakati wa asubuhi na wakati wa jioni, hapo ndo pana mtihani. Lakini kama utakuwa unawaona muda wote, wala haina shida na wala haina tatizo katika hilo ambalo tumeeleza hapo muda si mrefu biidhnillahi taala. Kwa hiyo nina imani kabisa yule ambaye atakuwa haifahamu surati Namli basi ataitafuta kwenye Qur'ani, na kama utakuwa huiwezi kuiandika wewe, basi watafute watu ambao wanaweza kukuandikia, basi ukafanya vile ambavyo unafanya kama ina hali na mazingira kama hayo ambayo tumeeleza katika nyumba yako biidhnillahi taala. Kwa leo mimi naona niishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho na tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua biidhnillahi taala. Na bado tunaomba wale ambao hawaja subscribe channel yetu hii wa subscribe ili waendelee kupata faida nyingi katika darasa ambazo mara kwa mara tunazileta kupitia channel yetu hii ya Msimbu Online TV. Na wale ambao wanapita mara ya kwanza lakini bado hawaja subscribe, basi wa subscribe ili waona wao waweze kupata faida kubwa kwa darasa ambazo tunazileta mara kwa mara kupitia vipindi vyetu hivi vya adhkar na dua pamoja na nasaha mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Kwa leo tuagane hapo, tukutane wiki ijayo katika darasa zetu hizi, na insha Allah Mwenyezi Mungu afanye sahali kila yule ambaye atakuwa anapita na kuangalia darasa hizi. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.